Kamishna anayehusika na masuala ya haki wa Umoja wa Ulaya Didier Reynders amesema kuwa umoja huo umezuia zaidi ya dola bilioni 17 za mali ya Russia. Kuhusu vikwazo vilivyochukuliwa dhidi ya Moscow, Reynders amebaini kuwa mali za watu wapatao 90 pia zimezuiliwa. Umoja wa Ulaya ulitangaza mkururo wa vikwazo kwa Russia tangu ilipovamia Ukraine miezi 8 iliyopita. Wanasiasa wa Ukraine wamekuwa wakidai kuwa mali hizo zilizozuiliwa zitasaidia kuijenga nchi hiyo iliyoharibiwa vibaya na vita. Reynders amesema ikiwa ni pesa zilizopatikana kwa biashara haramu, basi huenda zikaelekezwa katika fuko la fidia kwa Ukraine.